E bana, ni kipindi kirefu kidogo tulifanya interviews tukazungumza mambo mengi sana na Stella maarufu kama jina la Beyonce wa Buza, umaarufu wake mkubwa sana tumeufahamu pia, lakini pia story nyuma ambayo tuko nayo ni kwamba tunafahamu sote kwamba Beyonce wa Buza ama Stella umaarufu wake ulianzia pale ambapo alianza kudate na mshikaji wetu Mlela, au sio? Sasa leo tumeona tumtafute tu story, tupige naye story kidogo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa kimya kidogo napaswa tuvizungumze mambo mawili matatu. Nakwaje Stella?
Poa, mambo.
Fresh.
Poa sana.
Tuendelee kuita Stella au tuendelee kuita Beyonce wa Buza kwa sababu maarufu wako wengi sasa hivi wengi wamekujua kupitia jina la Beyonce wa Buza. Ina sound good kuendelea kuitwa hivyo kweli?
Yeah, ina sound good pia kwa sababu ni majina ambayo nimepewa. Unajua kuna majina ambayo umepewa na wazazi wako na kuna majina ambayo utapewa the way utakuwa unafanya kazi. Kwa hiyo nimepewa jina kwa jinsi labda nilivyo na ninavyofanya labda kazi. Kwa hiyo mi siwezi kulikataa eti Beyonce wa Buza, hapana. Mi nalipenda na ndo linaniweka hapa nilipo sasa hivi. Linanifanya nazidi kupendeza na kuwa hapa ni hilo jina. Yes.
So far umepotea sana, tuja kuona muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii, tunakuona unaposti vitu tu vya kwako binafsi. Kitu gani kimekufanya ukae kimya kiasi hicho?
Nipo napambana tu na biashara kama hivyo unaona ninapost sana biashara.
Sawa, kupiga picha kwenye mahoteli huwa ni asilimia kubwa sana wadada wa mjini, huwa mnaenda kupiga tu picha au kuna matangazo ambayo huwaga mnayafanya, au ni kujikeep expensive au kulinda brandi, au huwa mnaenda kufanya nini hasa?
Inategemea na mtu ana muda kiasi gani. Hata wanaofanya labda tayari wameshapambana wamepata pesa, ndio maana wanafanya vile. Hasa mimi bado sijapata pesa za kwenda kwenye mahoteli. Nikipata pesa na mimi nitapiga picha kwenye hoteli, nitaenda vacation nzuri. Ila kwa sasa hivi mimi ndo natafuta hela, ndio maana unaona napambana sana na biashara zangu, napambana sana na muziki. Yes.
Ene, sawa. Ulikuwa na machachari mengi sana kwenye Instagram. Nakumbuka ulikuwa na trend hiyo kipindi kile, ulikuwa unasema kwamba unahitaji kuolewa na mwanaume afu mwisho wa siku mwanaume yule umzalie, umpatie mtoto akulipe kiasi fulani cha pesa. Ulichangamsha sana Instagram. Maisha hayo bado unaishi? Ni kweli bado unahitaji watu namna hiyo, au ni kwamba sasa hivi vitu hivyo vihitaji tena?
Yani sivihitaji hata yani ni vitu ambavyo sivipendi kwa sababu yani ni mtu unaongea tu, unachukua unaongea, unafanyaje, lakini inakuwa sio poa kwenye midomo ya watu. Watu ambao walikuwa wanatamani kupata kazi nzuri, labda matangazo yanakuwa hawakupi kwa sababu ya ile kujichatua. Ndio maana mi nimeamua kukaa kimya nifanye tu kazi kwa sababu nimeamini mdomo hausaidii au ile kuropoka. Mi nilikaa na mtu akaniambia tafuta umaarufu utakao kusaidia na umaarufu utakao dumu kuliko unatafuta umaarufu ambao haukusaidii chochote. Ndio utakuwa una trending kila siku, lakini huwezi ukapata kitu cha maana. Huwezi ukaitwa kwenye tangazo lolote ukafanya kisa una trendi, sijui unafanyaje, unasema milioni mia ngapi, milioni, wakati hizo hela zipo ukizitafuta, lakini huwezi kuongea kama vile. Kiukweli niliongea mimi mwenyewe nikiangalia interview sipendi, najutia sana kwa nini nilikuwa nasema vile, kwa sababu
Zilikuwa ni akili zako timamu kabisa au ulikuwa unaropoka tu?
unajua mwanzo mgumu.
Kwa hiyo wewe mnafanya makusudi, si ndio?
Wengi wanafanya makusudi na ni kuongea tu. Hamna mwanaume ambaye anaweza kumpa mwanamke milioni 500 ambaye anakaa tu. Mwanaume anaweza kukupa zaidi ya hiyo hela ukiwa unapambana unafanya kazi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kufanya kazi naweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo hilo ni kitu ambalo nalijutia na sipendi. Ndio maana sasa hivi nimebase kwenye biashara sana. Yeah.
Okay. Kiasi gani ulivyokuwa unalopoka lopoka kwenye interviews, by the way tulifanya hapa hapa kupitia Carrymastory TV, ilikuharibia kiasi gani kwa ndugu zako, watu wako wa karibu, hata pia watu ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe?
Kwa ndugu zangu unajua wananijua, kwa hiyo walijua labda najichatua ili nifike sehemu fulani. Lakini kwa watu ambao hawanifahamu wanatamani kufanya deal na mimi, wanashindwa kuona yule mtoto bwana sijui labda atakuwa mdangaji. Mimi sio mdangaji. Ndio maana sionekani kwenye mahoteli kama haya. Mimi nafanya kazi sana. Yaani nafanya kazi mpaka napitiliza kiwango. Lakini sio eti nikakae kwenye mahoteli au. Kwa hiyo nasema wanaoni mimi mpaka sasa hivi nikuta nimepata deals nyingi sana. Mpaka nakuja hapa ni kwamba nimepata pata ni maneno. Kwa hiyo watu wananichukulia mimi niko kama wale ambao kila siku wanataka wa trending na maneno ambayo Yani na vitu ambavyo havisaidii, havikukuzi. Hata ukiwa ukiolewa, hata bwana wako akiwa anaangalia, atakiwa aangalie vitu ambavyo unaelimisha jamii. Kwa hiyo mimi natamani sana niwe mtu ambaye naweza kuwasaidia, yani naweza kufanya kazi hata serikalini yani natamani hivyo, lakini sio mtu tu wa mitandaoni ni trend, hapana. Yeah.
Sawa, kuna baadhi ya mastaa ambao pia na wenyewe huwa tukifanya nao interview, asilimia kubwa huwa wanajichetua kama ambavyo unasema wewe unajichetua, lakini pia walishapataga majina muda mrefu. Unahisi kwa nini still wanafanya vitu hivi na kati tayari walishapata majina? Huoni kama zinawaharibia another side?
Unajua mimi sijachelewa, lakini wao wamechelewa. Kwa mtu kama yule anajua kabisa 100% siwezi nikapata dili la maana. Na kweli wataishia kujichetua, watafanya vitu vya bure. Ukiona anaenda anapelekwa sehemu fulani, asilimia kubwa atakuwa kile kitu anafanya ni cha bure. Sio yeye atakuwa haezi akalipwa. Lakini angekuwa anajiheshimu, brand ni kubwa sana. Ni kweli kama ulivyosema kuna mastaa wakubwa. Kuna mastaa wakubwa sana wenye majina, lakini wanajichetua mpaka sasa hivi, na ndio kinachowanyima wale hawezi wakapata deals za maana. Hawezi wakapewa hata kazi serikalini, hawawezi. Au wakaaminika, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa, hii imekujaje sasa? Kwa sababu unajua mimi nakushangaa, unajua sasa sijategemea unaweza kufanya kitu kama hiki. Ni kwamba tunataka tujisafishe, tuanze mwaka mpya na tuonekane, tumpate Stella ama Beyonce wa Buza mpya ama ni aje?
Yaani mimi nataka niwe mimi ni Stella mpya. Yaani mimi niko vile kama mwanzo, lakini ilikuwa ni kama maigizo nafanya. Nilikuwa ni kuigiza tu, kwa sababu nisingeigiza wasingenijua.
Ilikuwa maigizo yale.
Kwa hiyo mimi nimeigiza, yani yale sio maisha yangu. Na mimi sipendi kabisa maisha kama mtu anayenijua, wanaonifahamu wanajua kabisa nilikuwa naigiza. Sifanyi, yani sio maisha yangu. Hakuna mtu anapenda business kama mimi. Na niliamini nikiwa na jina kidogo tu nitafanya biashara. Kwa hiyo wale wanaonichukulia poa, naamini hata wanavyofuatilia, yani wanavyotafuta vitu vyangu, labda nimefanya nini, wanakuta hamna. Kwa hiyo waamini kuwa mimi ni msafi sana, yani mimi niko poa sana. Mambo ya kipuuzi huwa mimi sifanyi. Ndio maana yani mimi hata video queen sijui watu ambao wanafanya video vixen, yani sina rafiki kwa sababu ya maisha yao yalivyo. Mimi maisha yangu nimezaliwa kwenye familia ya biashara sana. Kwa hiyo wanavyopambana dada zangu, na mimi natamani nipambane nifike vile vile. Bro, hela ya kupewa hivyo kama watu wanavyosema sijui kudanga sijui na inaisha, lakini pesa unayotafuta mwenyewe utaionea uchungu. Kwa hiyo zile hela wanazitumia hovyo kwa sababu wajua si ninapewa kesho naenda kudanga napata. Ndio maana unakuta mtu analala sijui Kilimanjaro au katazwi, lakini basi uonyeshe kazi ambayo unafanya. Kwa hiyo na mimi natamani, nataka nikianza kwenda vacation, sijui naenda Dubai, sijui naenda Zanzibar, wewe mwenyewe unajua kabisa Precious si ana duka fulani anasimamia, Precious si ana msanii ana manage mfano, kwa hiyo pesa anayo, hadangi. Yes.
Sawa, kwa hiyo tukupe nafasi bwana, sio mbaya ya kuomba msamaha wa Tanzania kwa kila ambacho ulikuwa unatudanganya, kwa sababu kama ulikuwa unatudanganya afu kama unasema ulikuwa unafanya maigizo, sio mbaya Watanzania kutizama sasa hivi kwamba Watanzania yale ambayo ulikuwa unafanya bwana haikuwa akili yangu, nilikuwa naropoka na nini.
Of course, nilikuwa kiukweli nilikuwa naropoka. Naomba stories sana. Hayo sio maisha yangu, kwa sababu ni deals nyingi mpaka sasa hivi ningekuwa nimepata, lakini kuhusiana na maneno nakosa deals za maana sana. Mimi nikaa na mtu akaniambia kuna baadhi ya vitu ambavyo ulitakiwa wewe ufanye sana, lakini unakosa kwa sababu ya midomo ya watu. Wanakuzania upo hivi, kumbe wewe upo hivi. Kwa hiyo mimi natamani mwaka unaokuja ni uanze poa sana, 2021, ambao nitakuwa yani fanye poa, yani hata naamini hata watu watanibariki.
2021.
Unajua mtu akikusema vizuri, huwezi ukasema vibaya kama kuna kitu ulichofanya ndio maana kinapelekea mpaka wewe usemwe vibaya. Kwa hiyo naamini nikifanya poa sana kila mtu ataniongelea vizuri. Na unajua kuna watu nao wana baraka zao, wakikuongelea vizuri unazidi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi sipendi kusemwa vibaya na naomba radhi sana. Mimi hayo maisha sipo, kwa sababu kwanza yamenicost sana, kwa sababu unakuta natafuta na watu wananiambia oh, sijui mimi nina hiyo hela, au mtu ananitafuta tu, ananitafuta mara sijui mimi nina kiasi fulani.
Kwa hiyo kipindi kile kuna watu walikuwa wanakutafuta kabisa, walikuwa serious.
Ai.
Wengi sana. Kwa hiyo ndio imenifanya nitafute hata interview. Kwa sababu unaona sasa mtu hawezi kunitafuta kwa maana, kwa kazi ya maana. Atanitafuta tu kwa ajili ya ujinga. Hawezi kunitafuta kunipa deals ambazo litanisogeza au nitaweka alama na mimi kwenye maisha niseme sehemu fulani nilipata deals. Hapana. Au mtu anakutafuta ndio utapata hela. Hizo hela unazipata kwa ajili gani? Au mimi kuna mtu aliwahi kuniambia tukutane Serena Hotel huko juzi juzi. Aliniambia tukutane Serena, nikamwambia Serena kuja kufanya kazi gani? Akamwambia kuna milioni 5 hapo. Kwa sababu si unajua wadangaji ndio hivyo wanaambiwaga, mimi sijui. Kuna milioni 5, nikamwambia milioni 5 nakuja kufanya kazi gani? Message zipo huko, mimi naweza kukuonyesha.
Inabidi tuziangalie baadaye.
Ya, tutaziangalia. Akaniambia mimi nakupa wewe sio mtoto mzuri. Mimi nikamwambia usione kila mtu yupo kwenye mitandao kazi yake ni kudanga tu. Nikamwambia wengine sisi tupo tu tunatafuta majina, tukimaliza tufanye biashara. Kwa hiyo ndo inanifanya mpaka natafuta na ulivyoniambia tufanye interview nikaamua nifanye tu ili mradi. Yaani hata kama ni kila mtu ajue kabisa mimi sikuwa vile au sikusema vile nitafute madanga. Kwa sababu kuna peji fulani ya umbea iliwahi kunipost ikasema mdangaji mpya mjini anatafuta soko. Niliumia kweli kwa sababu kweli wanunuzi walikuwepo, lakini ndo nikawa hiyo issues sipendi yani. Yeah.
Sawa. By the way, tunafahamu pia ulikuwa unafanya kazi ya video vixen. So far umeacha, unafanya biashara rasmi sasa hivi ama tutaendelea nayo pia?
Kwa mwaka huu ni mwezi huu tuseme, mwezi wa 11 uliopita nimefanya video 2 za tuseme ninafungia mwaka. Lakini sifanyi video nyingi kwa sababu kwanza muda na pili natakiwa nilipwe vizuri sana ili niweze kuacha vitu vyangu niende kwenye video. Kwa hiyo niko kwenye kuacha nisimamie biashara. Yes.
Sawa. Na ni zile plani za Wachaga ambazo tumeahidiwa nyumbani turudi na Vogue au ni vipi? Sababu unaona hasira sana na biashara, naona biashara ndo unaizungumzia mara kwa mara.
Ipo kwenye damu.
Okay.
Ya, biashara ipo kwenye damu sana.
Okay, sawa. Nimesikia mwanzoni mwanzoni wakati tunafanya interview na by the way pia last time wakati tunafanya interview ulikuwa unamzungumzia msanii wako, unasema kwamba una manage msanii. Msanii anaitwa nani yule Patene? Pate?
Paterne H.
Patene.
Yes.
Okay. Ni anaishi New York City.
New York City. Yeah.
Okay, umesema na project mpya, si ndio eh?
Yeah, na project mpya sijui hamjaiona. Hujaiona bado?
Sijaona, sijabahatika kuona.
Okay, ana project mpya ambayo tumeitoa Jumatatu jana. Kwa ana project mpya, ana ngoma yake ya demo Hariziki ni singeli. Kuna baadhi clips zimeshutiwa Tanzania, nyingine New York City. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, inafanya vizuri YouTube. Tumetoa jana tu. Kwa ambao hawajamfuatilia wamfuatilie pia. Jambo zuri toka nianze kumsimamia msanii wangu amepata show New York.
Au kule kule Marekani.
Ya, nilitafutwa mimi hapa DM, watu wa huko New York City wakanitafuta, wakaniambia tunataka kufanya kazi na msanii wako. Tukaongea, nikapanga budget. Kwa hiyo anafanya show mwezi wa mwaka mpya atafanya show. Kwa hiyo unaona kabisa kazi zangu zinaenda kama ninavyosema, biashara zinaenda poa. Ndio maana nakuwa busy sana. Kwa hiyo msanii wangu Paterne HP ana nyimbo yake mpya iko YouTube inaitwa Hariziki. Yes.
Okay. Sawa, mnafanyaje kazi sasa? Maana jamaa yuko Marekani, wewe uko Tanzania, uone kama ni drama fulani tena mnataka kutuletea.
Sio drama, niseme drama. Unajua sasa hivi maisha yamebadilika, sio kama zamani. Ni uaminifu tu. Kwa hiyo yeye yuko New York City kule, mimi namsimamia kazi zake Tanzania hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeshakubaliana. Unajua mtu yoyote ambaye ana focus kwenye biashara au kwenye kufika sehemu, lazima awe mwaminifu. Kwa hiyo ndo tunavyofanya kazi hivyo. Kwa hiyo kama nyimbo yake imetoka, kwa sababu yule yuko New York City lakini ni Mtanzania. Kwa hiyo kule yupo tu kikazi na anafanya mambo mengine na mambo mengine ya kimziki anajiendeleza huko. Kwa hiyo mziki wake akitoa nyimbo mimi naisimamia Tanzania hapa. Ndio kama tulivyosema, na mwaka mpya pia atatoa nyimbo mpya ambayo amefanya na msanii wa kike Tanzania hapa. Yeye ashashuti kule na msanii wa kike hajashuti bado, lakini yeye ameshashuti. So mambo ni rahisi sasa hivi, sio kama zamani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Unasema nyimbo yake mpya inaitwaje?
Inaitwa Hakariziki, ni singeli.
Kariziki ni singeli. Okay, so far manager, tuizungumzie sasa Hakariziki. Unajua mziki wa singeli sasa hivi tumeona kama unavuka boda. Juzi kati Meja Kunta tumeona pia Swizz Beatz amejisnap akiimba nyimbo yake mpya. Lakini pia singeli pia msanii ambaye yuko anaishi Tanzania, anatoka Tanzania, anafanya mziki Marekani na ameimba singeli. Anakupaje feedback ya mziki wa singeli kule Marekani?
Iko yani kule wanapenda sana. Na hiyo singeli ndio imempa show kule. Wanapenda sana mziki wa singeli. Kwa hiyo unakuwa vijana hapo wapambane ambao wanafanya singeli kwa sababu inafanya vizuri sana kule. Hata nyimbo yake dai na imani itafanya vizuri sana. Na ndio imefanya alivyoachia tu, kwa sababu ameanza kuiachia New York City. Mimi nikatafutwa DM, nikaongea nao, wakaniambia mwaka mpya ndo atakuwa na show Paterne. Yeah. Kwa hiyo mziki wa singeli unafanya vizuri sana New York sababu yule yuko New York yule. Yes.
Sawa. Cha mwisho labda kwa
Cha kwanza sijamalizia, wakina Dulla Makabila sijui wakina nani wawe makini sana, wapambane kwa sababu wasije wakashindwa na msanii ambaye anaishi New York City. Yaani anaimba kuliko hata watu ambao wapo Buza. Kwa hiyo wapambane sana kwa sababu Paterne anakuja kivingine kila siku. Ndio hiyo.
Sawa, cha mwisho labda kwa mashabiki zako, kwa sababu umeshazungumza ya kwako ambao pia unahitaji uwe msafi na kila ambacho pia unatamani kuambia mashabiki zako.
Nawapenda sana yani. Hata wale ambao walikuwa wananisema vibaya, na mimi walitaka mimi nirekebike. Yaani niwe poa, walikuwa hawataki niende kama nilivyokuwepo mimi naenda. Kwa hiyo mimi nawapenda sana. Yaani wote mimi nawapenda ambao walikuwa wananisema mpaka nikajikuta mimi mwenyewe naamua, mbona hichi kitu sio poa, nikaamua nibadilike tu. Sio kubadilika, nikaamua niulete uhalisia wangu hata kwenye jamii. Unajua kuna mtu ambaye anaishi maisha Instagram ambao maisha ya kawaida haishi hivyo. Kwa hiyo mimi nataka niishi poa ninavyoishi. Yeah.
Basi sana. Thanks sana kwa ajili ya time yako.
Asante sana. Jamani, msisahau kusikiliza na kuiangalia nyimbo ya msanii wangu YouTube.